Ikuwe ni kitu inaweza waweka katika hali ya kazi.
Naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangagi amekosoa vikali hulka ama tabia ya viongozi ama inayoendeshwa na baadhi ya viongozi serikalini ya kutoa fedha kwa wananchi, akisema kwamba huo ni utumizi mbaya wa rasilimali za umma. Mwangangi amehoji kuhusu mahali kiwango hicho cha fedha kinatolewa. Ametoa wito kwa mkaguzi wa hesabu za fedha za serikali kuingilia kati, akisema wananchi wanafaa kujua ukweli halisi kuhusu wanakotoa fedha hizo.
Wetu tuongoze kwa ibada ya misa. Asante.
Sisi hatuna shida na maharambee, watu watembee wazunguke kila mahali wafanye maharambee, lakini hii empowerment inafanyika. Gavana Wavinya Ndeti, Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Mwai Kibaki alijua hayo, na kukakuwa na Youth Enterprise Fund, maneno ya wanarika, kukakuwa na fedha ya kina mama ikakuwa kule Women Fund. Sasa hii hao wameanza na wakaongeza Uwezo Fund. Hii hao sisi hatuna wao waendelee na hiyo, lakini tunataka watujibu swali moja. What is the source of the millions that is being dished everywhere across this country? Kwa sababu hiyo ni kuharibu uchumi wa taifa letu la Kenya.